A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu, tunakutana tena hapa katika lengo lile lile la kujifunza mambo mbalimbali kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameviainisha ndani ya Qur'ani, tutajifunza hapa kupitia Qur'ani, Taurati, Zabur na Injili. Katika mada yetu ya leo tutakuwa na mada inayozungumzia maneno ama wasia au mafundisho aloyafundisha Nabii Allahi Isa au Bwana Yesu katika maneno yake ya mwisho mwisho kabisa, wiki 3 kabla hajapaa kwenda mbinguni. Na maneno haya tunayapata katika mabaki ya maneno ya Mwenyezi Mungu na Nabii Isa yaliyomo katika kitabu kiitwacho Biblia. Wapenzi watazamaji wangu, leo tutaishi katika maneno yaliyomo ndani ya kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha Nabii Isa yale yatakayojiri baadaye. Naye alipokuwa siku ya Sabato ndani ya hekalu, ndiyo akayazungumza maneno haya baada ya mafundisho aliyoyafanya siku ya Jumamosi ndani ya hekalu. Hekalu ambalo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani limetajwa kama Masjid al-Aqsa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani katika sura ya 17 aya nambari 1, pale aliposema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake. Asra biabdihi, usiku amempeleka mja wake, minal masjidil harami ila almasjidil aqsa, kutoka katika msikiti mtakatifu wa Maka mpaka msikiti wa mbali Palestine, yani Masjidil Aqsa uliopo mbali kule Palestine. Alladhi barakana, msikiti ambao Mwenyezi Mungu anasema tumeubariki. Haulahu, na vinavyozunguka msikiti huu tumevibariki. Linuriyahu min ayatina, tumemfanyia hivi Muhammadi yeye na wafuasi wake, linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha sehemu katika kudura za kiungu. Msikiti huu wa Baitul Maqdis au hekalu hili la Nabii Suleimani ni moja kati ya misikiti mikongwe na nyumba kongwe zilizofanyiwa ibada na manabii waliotangulia. Hekalu hili lilijengwa mwaka 930 BC, yani miaka 930 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Mjenzi wa hekalu hili kiongozi alikuwa ni Nabii Allahi Suleiman, mtoto wa Nabii Allahi Daudi. Nabii Suleimani ambaye alilijenga hekalu hili kwa kushirikisha majini na binadamu ambao walibeba sehemu ya vifaa vya ujenzi wa hekalu hili la Nabii Suleiman ama msikiti wa Baitul Maqdis. Katika hekalu hili baada ya kujengwa, manabii mbalimbali walipita kwenye hekalu hili na kufanya ibada.
Miongoni mwa manabii waliopita katika hekalu hili, na ndiye nabii wa mwisho katika kizazi cha wana wa Israeli, ambaye ndiyo Bwana Yesu aliyeletwa duniani kwa lengo la kuwaongoza wana wa Israeli, kama alivyosema kama inavyosomeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6, yani Mathayo 2:6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa mujibu wa aya hii, Mungu anamwambia Yesu na anawaambia Wayahudi kwamba nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa mujibu wa aya hii ya kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6, Mungu anaonesha ndani ya kitabu hiki, Mungu anaonesha ndani ya maelezo haya yaliyobakia katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Na Bwana Yesu mwenyewe akalikiri hilo katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya nambari 17 alipoulizwa maswali muhimu, amini aya nambari 27, sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo aya nambari 27. Bwana Yesu akasema, Bwana Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maneno haya Bwana Yesu alikuwa anamjibu Mkananayo, mwanamke mmoja Mkaanani ambaye alimfuata akiwa mwanawe amepagawa na pepo, akimwambia, Bwana unirehemu, mwana wa Daudi, maana binti yangu amepagawa sana na pepo. Yesu hakumjibu neno. Akapaza sauti tena akamwambia, Bwana unirehemu mimi, maana binti yangu amepagawa sana na pepo. Bwana Yesu akasema, si vema kukichukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Aliposema maneno haya makali ya kukataa kufanya unabii kwa mtu ambaye si Mwisraeli, yule mama akapandwa na imani, akaleta maneno ya huruma kwa nabii, akamwambia, hata hao mbwa hula vyakula viangukao katika meza za bwana zao. Alipotamka maneno haya kwa sababu ya imani kubwa aliyokuwa nayo, Bwana Yesu akamwambia yule mama Mkaanani, na iwe kwako kama usemavyo, na iwe kwako kama upendavyo. Akapata muujiza wa uponaji wa mtoto wake, lakini alipata muujiza wa uponyaji kwa sababu alikuwa na imani kubwa, ila mwenyewe alishatoa angalizo kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Bwana Yesu au Nabii Isa ni mmoja kati ya mitume ambao walipita katika hekalu, walifanya ibada katika msikiti wa Baitul Maqdis, na ni mmoja wa mitume ambao alifanya makubwa na ndiye mtume wa mwisho kufanya ibada kubwa katika msikiti wa Baitul Maqdis, na baada yake hapakupatikana nabii mwingine tena, kwa sababu baada ya Bwana Yesu alifuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaliwa katika kizazi cha Nabii Allah Ismail, akitokea katika kizazi cha pili cha kwanza cha Nabii Allah Ibrahim. Kwa kuwa Bwana Yesu alikuwa katika kizazi cha pili cha Nabii Ibrahim, yani kizazi kinachotokana na Nabii Allah Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Katika hayo makabila 12 ndiyo akazaliwa Bwana Yesu. Bwana Yesu akawa ndiye nabii wa mwisho kabisa kumaliza unabii katika koo ya wana wa Israeli. Sasa nini alisema Bwana Yesu alipokuwa katika hekalu wiki tatu kabla ya kuondoka kwake duniani, na huu ulikuwa ni mwaka wa 33 AD? Bwana Yesu alisemaje? Tunaweza kujifunza maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya nambari 1 na kuendelea. Katika aya hizi nataka tujifunze. Wewe ndugu yangu unayenisikiliza, ondoa chuki yako, usiniangalie msemaji kwa kuwa ni Muislamu. Ondoa, uruhusu moyo wako upokee haya ninayoyafundisha kwa namna ninavyoyasoma na kwa namna nitakavyoyaelekeza, alafu iache akili yako ifanye kazi ya kuyahakiki haya ninayoyasema na maamuzi yako juu ya kumfuata Yesu vinalingana lingana vipi. Ukitaka kuyajua haya, tunajifunza kupitia kitabu cha Biblia kama ilivyo desturi yetu. Hapa kulia na Biblia ya Union Version, Biblia inayosomwa na Maprotestanti, watu wanaopinga utawala au maelekezo ya kanisa Katoliki, na kushoto kwangu na Biblia takatifu iliyoandikwa ambayo inafuata na Roho Catholic ambayo ina vitabu 73. Katika Biblia hii tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba mnisikilize vizuri. Mathayo 24:1 inasema, tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza, na tutakuwa tukisoma taratibu sana, tutakwenda hatua kwa hatua ili wewe msikilizaji wangu uwe makini kunisikiliza hiki ninachokielekeza, lakini uwe makini kuyasikia maandiko matakatifu ili uone nani amekufanyia hilo lililokufanya uwe hapo na Bwana Yesu alikutaka uwe wapi na mazingira gani. Mathayo 24:1 inasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Bwana Yesu akatoka zake akaenda zake hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea Bwana Yesu ili wamuonyeshe majengo ya hekalu. Hekalu nalolizungumza hapa ndio lile lililolisoma katika aya ya Qur'ani iliyopo katika surati Bani Israil sura ya 17 aya nambari 1. Mungu anasema, subhanalladhi asra biabdihi lailan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa. Masjidil Aqsa hii inayotajwa katika Qur'ani ndiyo hekalu linatajwa hapa, ambalo Bwana Yesu aliingia ndani yake, ndani ya hekalu. Alipoingia wanafunzi wake wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu. Naye Bwana Yesu akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Bwana Yesu akawauliza wanafunzi wake, hivi hamyaoni haya majengo yote? Yani akawa anayaangalia majengo kisha anayaonyesha kwa mikono yake, awaonyeshe wanafunzi. Yesu akaendelea akasema, amin nawaambieni, yani akasema Bwana Yesu kuambia wanafunzi wake, amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Bwana Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake. Bwana Yesu anawapa taarifa wanafunzi wake akiwaambia, amin nawaambia, halitasalia jiwe lililojengwa juu ya jiwe katika jengo hili la Masjid al-Aqsa ambalo halitabomoshwa. Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anatufundisha na sisi wakati huu tujue kwamba ilishaandikwa kwamba msikiti wa Baitul Maqdis au hekalu la Nabii Suleimani litabomoshwa na jiwe litavunjwa juu ya jiwe. Utabiri huu anaufanya Bwana Yesu mwaka 33 AD. Tukio la kubomoshwa nyumba hii lilifanywa mwaka wa 30, ulifanywa mwaka wa 70 AD. Tukio hili Bwana Yesu amelifanya mwaka 33 AD. Tukio la kuvunjwa kwa hekalu likafanywa mwaka wa 70 AD, miaka 46 47 baada ya tamko hili. Yesu anatamka mwaka 33, mwaka 47 Jemedari Tito analivunja hekalu hili. Na alipolivunja hekalu hili Jemedari Tito mwaka 70 AD, halikutengenezwa tena hekalu hili, halikujengwa tena hekalu hili mpaka baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa mwaka wa 610, 570 na kupewa utume mwaka wa 610. Baada ya kufariki Mtume akafata Abi Bakari Siddiq kama khalifa wa kwanza wa Mtume. Alipoondoka madarakani baada ya miaka miwili akatawala ukhalifa Saidna Umar. Saidna Umar ibn al-Khattabi khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo akafanikiwa kusafiri kutoka Maka, amini kutoka Madina mpaka katika mji wa Jerusalem, na akaenda kuujenga kwa mara ya pili msikiti wa Baitul Maqdis ama hekalu la Suleimani. Na tendo hili ndio lililopelekea Wayahudi kuficha ukweli juu ya Masjid al-Aqsa au hekalu la Suleimani. Baada ya mwaka 1948 kumalizika kwa vita vya pili vya kuu vya dunia, vilivyomalizika vita vya pili vikuu vya dunia, Wayahudi wakalazimika kuharibu na kuiondoa historia ya kweli Ya Masjid al-Aqsa, kwa kuwa lilijengwa na Nabii Allahi, lilijengwa na Nabii Allahi Suleimani, baadaye likavunjwa wakati wa Torati na Nebukadreza, baadaye likavunjwa na huyu jemedari Tito mwaka 70 AD, na Saidina Umar kwenda kulijenga tena. Mayahudi wakaamua kujenga hekalu jipya kinyume na lile hekalu ambalo Mwenyezi Mungu alilielekeza kupitia Qur'ani. Na ndiyo maana leo historia ya msikiti wa Baitul Maqdis original haielekezwi, na badala yake kunaletwa picha ya uongo ambayo imetengeneza jengo lililotengenezwa na Mayahudi wenye lengo la kupotosha historia ya kweli ya Uislamu. Bwana Yesu alipoingia katika hekalu akawaambia, amin amin nawaambia, halitabaki hapa juu jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Andiko linaendelea, nasema hata alipoketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema wakimuuliza, Bwana, utuambie mambo hayo ya kuvunjwa hekalu, mambo hayo ya kuvunjwa msikiti yatakuwa lini? Kwa nini Bwana Yesu anafuatwa katika mlima wa Mizeituni Seiri kule juu? Amekwenda mlimani Seiri kule juu kwa sababu, kumbuka maneno haya anayasema wiki chache Bwana Yesu kabla hajapaa mbinguni. Wanathiolojia wanasema maneno haya Bwana Yesu aliyasema wiki 3 kabla ya kupaa mbinguni. Wakati huo anatafutwa na serikali ya Warumi kwa nguvu ya Wayahudi ambao walikuwa wameshamsaliti Bwana Yesu, ambao walikuwa hawataki kuona sheria ya Mungu ya Torati kitawala, ambaye Yesu aliikazia ili iweze kutawala katika Bani Israeli. Ndio maana katika 5:17 Mathayo Yesu akasema, amin amin nawaambia, mbingu na nchi zitaondoka, lakini nukta moja wala yodi moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Bwana Yesu anayafundisha haya akionyesha uhitaji wa mafundisho ya Torati itakavyohukumu na kuwaelekeza wana wa Israeli katika yale ambayo walikuwa wameelekezwa na Mwenyezi Mungu. Walipochukia mafundisho ya Mungu, wakamchukia na Bwana Yesu aliyeifundisha Torati, ambaye ilikuwa ikikataza dhulma, ambaye ilikuwa ikikataza zinaa, ambaye ilikuwa ikikataza kila kitu, kwa sababu Torati ni sheria kwa wana wa Israeli. Tumesoma katika mada zilizopita Malaki 4:4, Mungu anasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Erobu, naam, amri na hukumu. Kwa hiyo sheria ya Torati ni amri kwa wana wa Israeli na ni hukumu kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu akalazimika kuifundisha hii, Mayahudi wakamchukia. Walipomchukia wakapanga njama za kumuua. Akawa ameondoka nyumbani kwake. Bwana Yesu akawa anaishi mlimani, akawa anaishi katika mlima Seiri, eneo la miti ya mizaituni mingi sana, akawa analala porini. Alipokwenda kujificha jioni, wanafunzi wake wakamfuata kwa faragha. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu katika tafsiri, faragha maana yake ni kwa siri. Wanafunzi wake wakamfuata kwa siri, maana yake alikaa faraghani, alikaa sirini, alijificha. Wanafunzi wake wakapenya penya, wakiwaacha Mayahudi wasijue wapi alipo na Warumi, wakamfuata Bwana Yesu kwa faragha kule katika mlima wa Mizeituni, kule mlima Seiri. Walipofika kule wakamuuliza maswali haya Bwana, wakamuuliza. Hata walipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, Bwana, utuambie mambo hayo yatakuwa lini? Wanafunzi wa Bwana Yesu wanataka kujua hili tukio la kuvunjwa nyumba takatifu ya Mungu na yale aliyoyafundisha katika hekalu la Nabii Suleimani si wiki 3 kabla ya kupaa kwake yatatokea lini? Wanafunzi wanataka kujua yatatokea lini kwa malengo ya kujiandaa vipi wanaweza kukabiliana na maadui ili waweze kupata fursa ya kuzuia uharibifu wa kuvunjwa nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Wanafunzi wa Bwana Yesu wakamuuliza tena Bwana Yesu, tunataka tujue hekalu takatifu Masjidi al-Aqsa itavunjwa lini? Lakini tunataka tujue dalili gani itatuthibitishia baada ya kuondoka mbinguni Unakuja tena. Kwa mafundisho haya Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba atapaa mbinguni. Kwa nini aliwafundisha atapaa mbinguni? Kwa sababu Bwana Yesu alishajua solution ya tatizo lake. Tatizo ambalo lilikuwa likimkabili ni yeye kutaka kuuawa kwa mikono ya Mayahudi. Na Bwana Yesu alipojua kwamba anataka kuuawa na mikono ya Mayahudi, kitu cha kwanza alichokifanya ni kwenda kumlilia Mungu kwa njia ya ibada. Bwana Yesu akaenda kumlilia Mungu kwa njia ya ibada. Mathayo 26:36. Hii ndiyo inaweza kutufundisha vipi alivyofanya Bwana Yesu pale tu alipogundua kwamba kuna watu wanataka kumuua, akajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mathayo inasemaje? Kitabu cha Mathayo sura 26 aya 36 mpaka na kuendelea kule chini. Andiko linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwaye Gethsemane. Yaani Bwana Yesu akawachukua wanafunzi wake mpaka bustani inayoitwa Gethsemane. Maeneo yote haya anatembea mapolini, anatembea kwenye miti, anajilinda na nguvu za maadui, anajificha akiogopa asiuawe. Akawaambia wanafunzi wake, yani Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake watoke pale walipo, yeye waketi pale walipo, yeye anatoka na kwenda mbele kidogo kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu. Akawachukua Petero, yani akamchukua mwanafunzi wake Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, yani Yohana na Andrea. Kwa hiyo akamchukua Petero, akamchukua Yohana na Andrea, watoto wawili wa Zebedayo, Yohana na Andrea, akawachukua akenda nao. Ikawaje? Akawachukua wale wawili, wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka moyoni mwake. Bwana Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka katika moyo wake. Ndipo akawaambia, ndiko akawa anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, ketini hapa mkeshe nami, mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasujudu, akaomba. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasujudu, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu alipoona hali ni mbaya, jamii imeshamtenga, Warumi wanataka kumuua, aliona njia pekee ya kukimbilia za matatizo yake ni kumkimbilia Mungu aliyeumba Warumi, kumkimbilia Mungu aliyeumba watesi wake, kumkimbilia Mungu aliyewaumba Mayahudi. Bwana Yesu alichokifanya, akaenda kufanya ibada jioni, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasujudu. Bwana Yesu anasali kwa ibada ya sijda, anakwenda kuongea na Mungu akiamini kwamba ibada ya sijda ndiyo ibada pekee inatoa mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Na ndiyo maana leo Waislamu tumepewa utaratibu wa nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, yani shahada, na nguzo ya pili ni swala, communication, mawasiliano baina ya wanadamu na Mola wao. Kwa ibada pekee inayounganisha mwanadamu na Mola wake ni kupeleka paji la uso chini wakati wa ibada. Ukiwa umesujudu, hapa ndio unakuwa umejiunganisha baina yako na Mola wako. Bwana Yesu naye akayatumia haya. Aya hii inatuonyesha Bwana Yesu alimuomba Mwenyezi Mungu, na bila ya shaka Bwana Yesu hakuwahi kuachwa na Mwenyezi Mungu. Kila alipoomba Mwenyezi Mungu alimkubalia, kila alipomlilia Mwenyezi Mungu alimkubalia. Kwa dua hii alikubaliwa, lakini maelezo kamili tutaeleza katika mada zijazo tutakapozungumzia msalaba na kifo cha Yesu. Lakini lengo la msingi nachotaka tujifunze, Bwana Yesu alimlilia Mungu kwa kusujudu, akiamini ndiyo njia pekee ya mawasiliano baina yake na Mola wake. Alipomlilia Mungu, Mungu akamkubalia. Alipojua amekubaliwa, akapewa uelekeo kwamba nini maisha yake yatakuwa. Ndiyo maana ukirudi katika sura 24 kuanzia aya hiyo ya kwanza na kuendelea, Bwana Yesu alipoulizwa mambo haya yatakuwa lini, nayo itakuwa nini dalili ya kuja kwako, Maana yake wanafunzi walijua kwamba Bwana Yesu keshawafundisha atapaa mbinguni na atarudi. Maana yake kwa mujibu wa maneno haya anatabiri kwamba Bwana Yesu atakwenda mbinguni na atarudi, na sio kifo cha msalaba. Atapaa mbinguni na atarudi, na sio kifo cha kwenye mti ambacho Mungu amekieleza katika Wagalatia sura ya 3 aya ya 13. Galatia 3:13 inasema msalaba ni laana. Msalaba ni laana. Vipi imesema? Naomba tuisome aya hiyo ili kila mmoja wetu aweze kujifunza. Wagalatia 3:13 inasema nini? 3:13 Wagalatia ni moja kati ya aya muhimu ambazo unaweza ukajifunza na kujua kwamba kwa nini kifo cha msalaba kinakuwa ni tatizo ama kifo cha laana. Wagalatia 3:13 ndiko linasema. 3:13 Wagalatia inasema, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, andiko linasema 3:13 Wagalatia, andiko linasema ya 9 ya 10, aya ya 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa, samahani, naomba tuisome vizuri. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ndugu yangu unayenisikiliza, hebu isikilize aya hii kwa utaratibu. Andiko linasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ikiwa kila anayeangikwa juu ya mti amelaaniwa, maana yake kwa mujibu wa aya hii, ikiwa Yesu utakubali ameangikwa juu ya mti kwa ajili ya dhambi zako, maana yake lazima ukiri pia amebeba laana katika msalaba. Na mtu yoyote aliyelaaniwa, makao yake na mafikio yake ni motoni. Uislamu unaamini Bwana Yesu ni nabii mtakatifu wa Mungu, hawezi kwenda motoni kwa laana za dhambi zangu na zako. Mtakatifu wa Mungu amuache Mwenyezi Mungu amtie motoni kwa madhambi ya zinaa zetu, kwa madhambi ya uongo wetu, kwa madhambi ya uzandiki wetu, kwa madhambi ya ufisadi wetu, kwa madhambi ya wizi wetu. Haiwezekani. Huyo sio Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Muumba wa mbingu na ardhi ni mwadilifu. Ndiyo maana Bwana Yesu alipokuwa anakwenda katika mlima Seiri, akawa anawaambia wanafunzi wake kwamba ketini hapa. Wanamuuliza wanafunzi wake, mambo haya yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako? Bwana Yesu anaonyesha kwamba atarudi kutoka mbinguni baada ya kupaa na wala sio kifo cha msalaba. Wanafunzi wakaendelea kumuuliza, hebu tueleze na dalili ya mwisho wa dunia, na dalili ya mwisho wa dunia itakuwaje? Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Bwana Yesu, vipi dalili ya kiyama itakavyokuwa? Sikiliza majibu ya Bwana Yesu, majibu yanayotoka katika kinywa cha tohara, kinywa cha nabii wa Mwenyezi Mungu, kinywa cha kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kinywa cha kipenzi aliyeongozwa na malaika Jibril ama Ruhullah, ama ukipenda ameongozwa na Gabrieli. Na hata ukisoma katika Mathayo 4:1, Gabrieli alimpandisha juu ya mlima Jibril, kisha shetani akamjia kwa ajili ya kumuuliza. Alipomhoji maswali, Yesu akamshinda kwa majibu shetani. Kinywa cha mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu alipoulizwa maswali haya, nini alijibu? Mathayo 24 aya nambari 4 inasema, Yesu akajibu akawaambia. Yani Yesu anajibu anawaambia wanafunzi wake, na maneno haya anatuambia mimi na wewe, na maneno haya anaiambia dunia, maneno haya anakuambia wewe ambaye hujaelewa maelezo na mafundisho ya Yesu. Ikiwa kweli unatafuta radhi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Yesu, sikiliza majibu ya Yesu baada ya maswali haya. Alijibu nini? Andiko linasema, kisha akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao Watadanganya wengi. Subhanallah. Sikiliza maneno makubwa Bwana Yesu anayasema. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja. Wakati Bwana Yesu anatamka maneno haya, anatumia future tense, anatumia future tense. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, wakiwafundisha kwamba mimi Yesu ndiye Kristo. Na kwa watu kufundishwa mimi Yesu ndiye Kristo, watawadanganya watu wengi. Bwana Yesu anatoa tahadhari kwamba watu wengi watadanganywa baada ya kuondoka kwake, kabla ya kurudi kwake, watafundishwa kwamba Yesu ndiye Kristo, na hawa watakaowafundisha watu kwamba Yesu ndiye Kristo watawadanganya watu wengi. Swali linakuja, wewe ni katika waliodanganyika kwa maneno haya? Kama ndivyo, fikiria vizuri imani yako na maamuzi yako juu ya uabudu wa Mungu. Maana Bwana Yesu anatoa dalili kabla ya kiyama, anatoa dalili kabla ya kurudi kwake. Ukitaka kujua dalili za kiyama na dalili za kurudi kwake, hizi ndizo anazozitaja. Na ya kwanza katika alizozitaja anasema kwamba kabla hajarudi dunia, watu watadanganya watu wengi kwa kufundisha kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa tendo hili tu, maana yake wewe ni miongoni mwa watu watakaodanganywa ikiwa utaamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Ikague imani yako. Usiniangalie kwa Uislamu wangu, angalia imani yako inafundisha nini. Ni kweli umefundishwa Yesu ni Kristo? Haya ni maandiko matakatifu, Biblia, sio Qur'ani. Hii ni Biblia. Ni maneno matakatifu ambayo wewe unayatumia katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu anakutahadharisha. Ukiona watu wanakufundisha yeye ndiye Kristo, hao wameshakudanganya. Bwana Yesu akaendelea na maelezo yake akasema, nanyi mtasikia habari za matetesi ya vita. Bwana Yesu anasema kabla ya kurudi kwake na kabla ya kiyama, dunia itagubikwa na tetesi za vita. Swali linakuja, hali ya vita duniani ipo au haipo? Jibu ipo. Kama watu wanavyofundisha Yesu ndiye Kristo, ndivyo hivyo hivyo watu wanavyogubikwa na tetesi za kivita duniani. Bwana Yesu anasema kujua na kusimfundishwa kwamba Bwana Yesu ndiye Kristo, hiyo ni sehemu ya dalili ya kuwa unadanganywa na ni dalili katika dalili za kiyama. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, hata tetesi za vita, hiyo ni katika dalili za kiyama. Angalieni msitishwe. Bwana Yesu anaendelea anasema, angalieni msitishwe, maana hayo yote hayana budi kutukia. Bwana Yesu anasema haya yatakapotokea, angalieni msitishwe. Mkisikia tetesi za vita, mkisikia Bwana Yesu anafundishwa ndiye Kristo, haya yasikupeni shida, haya ni lazima yatokee. Kwa nini? Kwa sababu hayana budi kutukia kabla yeye hajarudi. Kwa nini Bwana Yesu anasema ikifundishwa yeye Kristo watu watakuwa wamedanganywa? Kwani Yesu sio Kristo? Kwa nini Bwana Yesu anasema ikiwa watafundishwa kwamba yeye ndiye Kristo hao watu wamedanganywa? Kwa nini? Hapa kidogo naomba nirudi katika historia nikufundishe jambo. Wewe ndugu yangu ambaye hujasoma theolojia na hujapata fursa ya kusoma vitabu vya theolojia vya Kikristo, Kristo ni neno la Kiyunani ama Kigiriki. Maneno haya yameletwa na Magiriki ambao hawajawahi kuwa na dini wala mtume wala nabii. Tafsiri ya Kristo katika lugha ya Kiyunani na Kigiriki ni jina la Mungu, kwa sababu Warumi wa Yunani wana miungu mitatu: Christos, Zeus na Olimpoko. Wayunani wana miungu mitatu mikuu katika miungu 360. Mungu wa kwanza ni Christos, Mungu wa pili ni Zeus, Mungu wa tatu ni Olimpoko. Miungu hawa watatu kila mmoja ni katika miungu watatu wanaoabudiwa na wana kazi yake. Christos ndio mungu mkuu. Olimpoko ndio mungu aliyetengeneza asili ya mashindano ya neno Olimpiki. Kiasili ni mungu wa mashindano ya mbio na michezo katika dunia. Mayahudi, amini Warumi, Wagiriki walikuwa wakitumia ibada za miungu hii siku za mapumziko za weekend. Ni historia pana, tutakapokuja kueleza historia tutajifunza miungu hawa ni kwa namna gani. Kwa hiyo Bwana Yesu alikataa yeye atadanganywa kuwa sio Kristo. Alimaanisha kwamba dunia itaambiwa Yesu ni Mungu na Yesu yeye ni nabii, yeye si Mungu. Kwa hiyo alitahadharisha dunia mapema, yeyote atakayeleta stori kwamba yeye ni Mungu, huyo atakuwa amewadanganya wengi. Kwa nini amewadanganya wengi? Kwa sababu ukisoma Yohana 17:3, Bwana Yesu kuna maneno aliyasema. Sura ya kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, maandiko yanasema, nasemaje? Bwana Yesu anasema, nianze na aya ya kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, 17:1 Yohana hiyo. Bwana Yesu, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu anatuonesha kwamba yuko Mungu mkuu, tena ndio wa kweli, na Yesu Kristo aliyetuma. Kwa Yesu ni mtumishi. Habari ya Yesu kuwa Mungu haimo. Yeye ni mtumishi, yeye ni nabii, ameletwa kama mpakwa mafuta. Ndiyo kusema kwamba mafundisho yanayoonekana kwa upande wa pili, Bwana Yesu anasema watu watakuja kufundisha kwa lengo yeye ndiye Kristo, yeye ndiye Mungu. Maneno haya yatakuwa sio sahihi, na atakayefuata maneno haya atakuwa tayari ameshadanganywa. Bwana Yesu anatoa tahadhari juu ya watu kudanganywa kwamba yeye atakuwa ni Kristo. Bwana Yesu anasema, anaendelea kueleza historia. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme utaondoka kupigana na ufalme mwingine, na kutakuwa na njaa sana. Bwana Yesu anasema kabla ya kurudi kwake, kabla ya kiama kusimama, taifa litaondoka kupigana na taifa. Ufalme utachukua madege na manuari kwenda kupigana na mataifa mengine kwa malengo yao na kwa faida yao. Bwana Yesu alishatabiri tangu karne ya 7 mataifa kubeba madege na mamanuari, vifaru na vifaa vingine vya kijeshi, kuondoka taifa kwenda taifa kupigana, tena hata ikibidi kwa kisingizio cha kutengeneza amani. Mwisho wa siku ataivuruga na dunia na hiyo nchi iendelee kuvurugika, isitawalike. Haya yalitabiriwa na Bwana Yesu mapema kabla hajaondoka hapa duniani kuelekea mbinguni, na akasema kabla ya kurudi kwake haya yatafanyika na yatapatikana. Lakini Bwana Yesu akatabiri akasema kutakuwa na njaa kuu. Yaani siku zitakavyokuja dunia itakuwa na ukame wa vyakula, dunia itaondolewa baraka za vyakula, watu watateseka na njaa, mataifa yatakufa kwa njaa. Mmeshuhudia nchi kadhaa duniani zilivyoteseka kwa njaa na watu walivyokufa kwa njaa. Alafu inafikia mahala wakati dunia na watu wanakufa kwa njaa, katika nchi maskini zinazokufa kwa njaa, mwandishi wa habari anakwenda jangwani, anamuona mtoto yuko peke yake, kuna ndege anataka kumla, anatengeneza picha na kumwacha mtoto auawe, anapeleka picha Ulaya akimwona mtoto analiwa na ndege. Hii ndio hali aliitabiri Bwana Yesu, namna wanyama, namna njaa itakavyokuwa kubwa na watu watakavyoachwa kufa na njaa. Na ndio tulipofika leo. Mwandishi wa habari anapewa tuzo ya picha bora duniani kwa kuamua kupiga picha ndege anataka kumla mtoto, hali ya kuwa mtoto anakufa njaa na anakufa pale kwa sababu hana uwezo, wazazi wake washakufa kwa njaa, mtoto bado ana survive, badala ya kumbeba kwenye ndege aondoke naye, akapiga picha kisha akamwacha mtoto analiwa na ndege, na dunia ikampa tuzo kwa kupiga picha bora duniani. Hii ndio hali aliitabiri Bwana Yesu miaka mingi kabisa kabla ya kuondoka duniani, kutakuwa na njaa kuu. Bwana Yesu anaendelea kusema kutakuwa na njaa kuu na matetemeko ya ardhi mahali mbalimbali duniani. Bwana Yesu anatabiri, anasema kabla ya kiama kusimama, kabla ya Bwana Yesu kurudi duniani kutakuwa na matetemeko ya ardhi.
Tumeiona dunia ilivyobeba matetemeko ya ardhi mahali kwa mahali, matetemeko ya ardhi ya dunia nchi kavu na matetemeko ya ardhi ya chini ya bahari. Miaka 2003, 2004 tumeshuhudia tetemeko la ardhi chini ya bahari, tsunami ikafanya maajabu makubwa, mamilioni ya watu wakauawa, nyumba zikabomoka. Maajabu ya Mungu akaiacha misikiti hai na haikuvunjika katika maeneo ya tsunami. Hii ni kuonyesha nyumba ni takatifu ya Mwenyezi Mungu ni misikiti. Misikiti iliachwa haikuvunjika, maeneo yote yaliyofanywa ufisadi, lakini Mungu hakuvunja nyumba zake takatifu. Tumeweza kuona haya. Bwana Yesu alishayatabiri mwanzo, matetemeko ya ardhi mahali kwa mahali yatatokea duniani. Ukiona matetemeko ya ardhi yanatokea, jua hayo ni dalili ya kwamba anakaribia Bwana Yesu kurudi. Bwana Yesu anaendelea kusema katika aya ya 8 ya kitabu cha Mathayo sura 24, hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Yani mambo hayo ndiyo mwanzo wa kuthibitisha kwamba kiama kinakaribia na Bwana Yesu sasa anataka kurudi. Wakati huo watawasaliti nyinyi ili mpate dhiki kuu na watawaua. Bwana Yesu anasema muda ukifika, wateule wa Mungu na vipenzi wake watasalitiwa sana na watapata dhiki kuu na watawapangia mipango ya kuuawa. Leo kila mpenzi na mpenzi wa Mwenyezi Mungu basi hutengenezewa mazingira ya kuuawa, hutengenezewa kesi za kuuawa kwa malengo ya faida ya watu wa upande wanaoamua wao. Bwana Yesu anayatabiri haya karne ya kwanza, mwaka 33 AD, anatabiri namna dunia itakavyokuja kuongopewa, namna dunia itakavyokuja kudanganywa juu yake, namna watu watakavyokuaminishwa kwamba Yesu ndiye Kristo na watu wataamini hivyo. Bila shaka ndugu yangu, nawe ni miongoni mwa watu wanaojifunza, na nataka utumie fursa hii kutafakari maneno haya Bwana Yesu. Ikiwa alitabiri watu wakimuita yeye ni Kristo atakudanganya, na wewe ni katika waliodanganywa. Kama ndivyo, tafuta imani ya kweli ya Bwana Yesu ambayo kwayo aliabudu akaokolewa na kuuawa. Imani gani? 26:39 Mathayo, 36:39 Mathayo. Bwana Yesu aliabudu kwa kusujudu. Bwana Yesu aliabudu kwa kuingia msikitini. Ukisoma katika Luka 4:16, Bwana Yesu aliingia msikitini, alifanya ibada msikitini na alisujudu. Watu wanaofanya ibada msikitini na kusujudu huwa ni Waislamu na sio dini nyingine yoyote duniani. Acha kuilazimisha akili yako kubeba majanga ambayo huwezi kuyajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.